Moja kanuni muhimu sana ambayo niliwahi kujifunza kwenye maisha yangu ni ile kanuni inayoitwa kichocheo na matokeo au cause and effect. Kwa maneno mengine, chochote ambacho unakipata katika maisha yako kimesababishwa na kitu fulani, au chochote ambacho unataka kukipata kwenye maisha yako unatakiwa ukisababishe kwa kufanya kitu fulani. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba kuna vitu vinavyosababisha umaskini kwenye maisha ya mtu, na usipovijua utaendelea kuvifanya na kuvirudia na kuvirudia, na matokeo yake wewe, pengine watoto wako na wajukuu wako wataendelea kurithi ule umaskini. Kwa hiyo kuna vitu hivyo lazima uvijue. Sasa kazi yangu leo nataka nikufundishe mambo manne ya msingi ambayo yamewasababisha watu wengi sana kubakia katika umaskini, na hii itakusaidia ili uanze kujikwamua kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Jambo la kwanza ambalo limesababisha watu wengi sana wabaki katika umaskini ni kutokuamini kama wao wanaweza. Unajua, katika saikolojia tunasema ya mafanikio, tunasema kwamba kuna kitu kinaitwa dominant thought. Tunamaanisha lile wazo ambalo linachukua akili yako kwa muda mrefu, na tunasema wewe ni matokeo ya mawazo ambayo unayawaza. Kwa maneno mengine, vile ulivyo leo ni matokeo ya vile ambavyo ulikuwa unawaza siku zote za maisha yako. Kwa maneno mengine, kama unataka kubadilika kuwa mtu tofauti kesho, lazima uwaze kitu tofauti. Na hii imeweza kufanywa na watu wengi sana. Wakati nafuatilia watu waliofanikiwa, nilikuwa namwangalia mtu kama Jim Carrey, mcheza movie, alikuwa anaelezea. Nilikuwa naangalia watu mbalimbali. Kuna watu wengine walikuwa wanataka kufanikiwa kwenye mambo fulani, wakachukua picha tu wakazibandika katika mazingira wanaoishi, pengine chumbani au ofisini kwao. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wajitengenezee picha fulani. Lazima ugundue kitu hiki katika maisha yako. Kama ujioni ni mtu ambaye unaweza kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Na hii inatokana na watu wengi kwa sababu ya mazingira wanayoyapitia, pengine elimu ulionayo, au pengine kipato ulichonacho sasa hivi, au pengine kazi unayofanya na kufanya unajidharau. Usikubali hata siku moja kujiona kuwa wewe ni mtu mdogo au kujiona kuwa ni mtu wa kawaida. Usikubali hata siku moja kuamini kwamba huwezi kufanikiwa. Mara nyingi watu kielezea kuhusu mafanikio wanasema hayo hainihusu mimi, kuna watu wanaozungumzia. Hapana, hata wewe unaniangalia leo, bila kujali hali yako unayopitia, unaweza ukafanikiwa. Badilisha namna unavyofikiri. Huwezi ukawa na mawazo ya kwamba utakufa maskini alafu ukaja kujikuta umekuwa tajiri. Haiwezekani. Huwezi ukawa na mawazo kwamba utamiliki kampuni alafu leo unajiona kwamba ni mtu ambaye hautaweza. Haiwezekani. Siku zote badilisha kwanza unavyofikiri. Kwa watu wanabakia pale walipo kwa sababu hawajawahi kujiona wakiwa tofauti na vile walivyo. Sababu ya pili ambayo imewasababisha watu wengi sana wabaki pale pale walipo na wasifanikiwe ni kuchukia waliofanikiwa badala ya kujifunza kutoka kwao. Watu wengi sana siku hizi, especially vijana, unakuta mtu akifanikiwa wanamchukia, wanamsema vibaya, wanamsingizia mambo kadha kadhaa. Tunasema hapana, hakuna anayefanikiwa kwa kuchukia wengine. Watu wanafanikiwa kwa kujifunza kutoka kwa wengine. Kwa kila wakati tunapomwona mtu mwenye fanikio aliyefanikiwa, jiulize swali, kuna nini cha kujifunza kutoka kwake? Jifunze kwa nyayo zao, jifunze walivyoanza, jifunze walivyopambana na changamoto, jifunze walivyoweza kupanuka katika mambo wanayoyafanya. Siku zote usikubali kuwa katika kundi la watu wanaochukia waliofanikiwa. Jiunge katika kundi la watu ambao wanajifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Tafuta watu waliofanikiwa na usiwaseme vibaya. Usiwe ni mtu ambaye kila wakati unasema vibaya. Hapana, uwe ni mtu ambaye kila wakati unatafuta kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kumbuka kanuni ya kichocheo na matokeo inasema kama utafanya vile vitu ambavyo wengine wamevifanya wakapata matokeo waliyopata, na wewe pia utapata matokeo yanayofanana na wao. Jambo la tatu ambalo limesababisha watu wengi sana wabakie katika hali ya umaskini ni kudharau mwanzo mdogo. Watu wengi sana hawapendi kujihusisha na vitu vidogo vidogo kwa sababu wanaamini kufanikiwa ni kuanza juu. Hapana, hakuna alianzia juu, kila mtu alianzia chini. Kwa hiyo wanadharau fursa ndogo wakipewa, wanadharau kazi ambazo wanapewa, wanadharau vipaji vyao vinavyotumika katika ngazi ndogo. Usidharau hata siku moja mwanzo mdogo. Tunasema kila kitu kilicho kidogo hakimaanisha kina nguvu. Mbegu ya mbuyu ni ndogo sana, lakini ukipanda inatoa mbuyu mkubwa sana. Kwa hiyo mkulima angedharau kuipanda ile mbegu, maana yake asingepata zao kubwa ambalo analipata leo. Kwa hiyo hata wewe pia usijali kazi unayoifanya leo, ifanye kwa bidii, ifanye kwa ufanisi, ifanye kwa kuleta matokeo. Usijali watu wangapi wakubaliane na kipaji chako, wakubaliane na kitu unachokifanya, fanya kwa ufanisi. Usidharau kitu kidogo ulicho nacho, usidharau mtaji mdogo ambao unao, anza nao huo ili kupata kitu kikubwa ambacho unataka kukipata. Siku zote kumbuka, unapodharau ulicho nacho hautapata unachokitafuta. Ili upate ambacho hauna, lazima utumie vizuri kile ambacho unacho. Jambo la nne ambalo limewasababisha watu wengi sana, na hili naweza nikasema ni kati ya jambo kubwa kati ya ambayo nazungumza, imesababisha watu wengi wabaki katika umaskini, ni kutokuwa na mpangilio maalum kutoka katika changamoto za kiumaskini. Labda nikuulize swali, pengine leo uko katika changamoto ya kifedha, uko katika changamoto ya kiuchumi. Je, una mpango gani maalum ambao unao wa kukutoa hapo ulipo? Kumbuka, maisha sio bahati, maisha ni mahesabu.
Kama unataka utoke hapo ulipo kwenda mahali ambako hujawahi kufika, lazima uwe na mpango maalum. Watu wote waliofanikiwa wamekuwa na mipango maalum kutoka pale walipo kwenda kule wanakotaka kwenda. Kwa hiyo ningependa leo ukae na ujitafakari. Na mpango huu haubaki tu kichwani, mpango huu lazima uandike chini. Hata nikikuuliza unaweza ukaniambia, huu ndio mpango wangu wa kutoka kwenye umaskini. Nitaweka akiba, nitawekeza, nitaanzisha biashara na kufanya vitu kama hivyo. Ningependa uniandikie chini kwenye comment leo, na mimi nitaendelea kukushauri zaidi. Pengine niambie, una mpango gani wa kutoka katika umaskini? Kuna kitu gani utaanza kukifanya leo au umeanza kukifanya unachoamini kitakutoa kwenye umaskini? Na mimi ukiniandikia nitafuatilia kama ambavyo kila siku nimekuwa nikifanya kwa ajili ya kukushauri zaidi ili upate matokeo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Kumbuka, inawezekana kabisa kufanikiwa. See you at the top.